Ajili yako umezimia, yani haubanduki. Yaani umeshakufa, yani hakuna atakaye kubandua hapa. Nilicheka, niliona message moja kwa hapa watumishi. Ikasema kwamba si unajua mtu kimuingiza moyoni kumtoa ni shida.
Oh.
Shamuingiza moyoni kumtoa ni shida.
Mwe.
Sasa unaona kabisa tunataabika na vitu ambavyo havieleweki kabisa.
Hey, bana. Mwe.
Kwa nini usimuingize Mungu awe rafiki yako?
Eh, eh, eh. Ah, Mungu anaingia.
Kwa nini usimkalishe Mungu awe rafiki yako?
Amen.
Huyo Mungu ukimuingiza wewe kumtoa ndio haina shida.
Eh, eh, eh. Akiingia Mungu.
Tunaona kabisa ni kumtoa Mungu wengine ni rahisi kabisa.
Ndiyo.
Wakati wengine kumtoa Mungu ni shida, ni unatoaje Mungu yani? Unafanyaje fanyaje?
Eti.
Utaenda utaishije? Utafanyaje? Lakini mwingine una kumtoa, yani kumtoa mtu unajua tayari ushaweka kitu moyoni. Ukibandua ni shida.
Mwe.
Unajua kupenda bwana, kupenda bwana.
Mwe, mwe, mwe jamani.
Yaani kupenda bwana. Watu Mungu, wewe penda kwa balance. Usipende yani mfululizo moja kwa moja. Penda kwa balance wewe.
Kwako. Mungu si yupo?
Angalia kusudi, Mungu si yupo, rafiki yako wa karibu si yupo?
Mwe.
Msaada wako si upo?
Jamani.
Huyo unajua kumpenda milele huyo moja kwa moja.
Nina heri mimi. Amina. Nina heri mimi.
Na ndio maana baba aliimba nyimbo.
Ndiyo.
Ndio maana baba aliimba nyimbo kwamba napenda Mungu kuliko mke wangu, cha kutumaini sina.
Ndiyo. Amina.
Napenda Mungu kuliko mtoto wangu. Napenda miaka hii, napenda Mungu kuliko mke wangu. Napenda Mungu kuliko ndivyo ilivyo, yani hivyo ndivyo ilivyo. Yaani napenda kuliko kwa sababu huyu ndiye nitakaye kufa naye, hata nikifa naenda kwake.
Ndiyo. Amen.
Tofauti na huyu nikifa namwacha hapa.
Ndiyo.
Nikifa inawezekana tutatofautiana, mwingine jehanamu, mwingine huku. Tutatofautiana, lakini cha kwangu kabisa ni Mungu. Atakaye nihukumu ni huyu huyu, atakaye nivusha ni huyu huyu. Kwa hiyo mtu anasema napenda sana Mungu kuliko mke wangu.
Amen. Sana.
Ndivyo ilivyo.
Amen.
Wa mwingine, ai jamani, anaongea hili neno mwe zito zito, sio zito, ndivyo ilivyo. Inawezekana wewe unaogopa kuongea hata mbele ya mke wako kwamba napenda Mungu kuliko mke wangu. Mke wangu anajisikia vibaya. Unakutana nako kamke kakifika nyumbani kamenuna.
Ataniacha.
Nini?
Si unampenda Mungu kuliko mimi?
Ina maana mimi unipendi, unasema tu moto unawaka wa kutosha.
Eh.
Tunabadilishana utukufu wa Mungu na kitu ambacho hakiwezi kutusaidia.
Ndiyo.
Hakiwezi kutusaidia wala kutufaidia.
Amina.
Kama ni kitu ambacho nitaka tuwe nacho sisi, basi ni Mungu tu, basi ako tu. Ako tu. Iringa inarudia sana. Mliona dhuluma gani kwangu? Mliona nini kwangu? Baba zenu hao waliona nini kwangu? Mbona watu wangu wamekuwa mateka? Mateka kwa kitu kisichoeleweka, mateka, mateka kwa buti, mateka. Unashindwa kuliburuta buti lako, unasema litachubuka ni Bwana Yesu, Bwana Yesu Mwokozi. Yaani unaomba ni kama sio sana, yani kitu sio muhimu sana. Kila kitu kadogo tu, yani akana. Yaani ni kweli, yani wanasema eti Mungu yuko. Hivi yuko kwa staili gani? Yuko kwa staili aliyokuokoa. Yuko kwa staili aliyokufanya hivi.
Amen. Amina.
Yuko kwa staili aliyokusaidia hivi. Ndio yuko hivi. Hivyo tu akili aliyokuongezea hiyo, ndio yuko tayari hapo.
Amen.
Hivyo alivyokubadilisha vile, ndio yuko tayari hapo. Yuko kwa staili ile aliyokutoa India mtumishi wa Mungu pale. Hata haina haja ya kuwaza sana.
Ndiyo.
Yaani hivi alivyokusaidia hivi baba inatosha sana kuliko ulikokuwa India kule.
Amen. Sana sana.
Inatosha sana. India ulishika hela za kila namna, ulifanya vitu, ulibeba vitu, zingine zawadi ukatuletea hapa zinafanya kazi mpaka leo. Na wewe thamini tu ile kitu ambacho Mungu amekusaidia. Vile ulivyochaji, yani vile ulivyochaji inatosha. Vile ulivyo tu Mungu amekubariki inatosha.
Sana sana sana.
Tusitegemee kitu kingine.
Amina.
Kama ni rafiki wa karibu, awe ni Mungu tu.
Tu.
Wakati huo tunataka kusimama watu wa Mungu tuabudu Mungu. Hebu jiulize swali hili, Mungu hajiulizi huko anacheka. Anajiuliza swali gumu. Wazazi wenu, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu? Alafu mbona mnabadilishana utukufu wangu na kitu kisichoweza kuwafaidia? Mbona mnabadilishana? Unabadilishana na nyumba yako, unamwabudu Mungu kinyumba nyumba, unabadilishana Mungu kwa sababu na uwanja. Yaani ukishakuwa na uwanja basi ni Ni vema ukaichukia hata nguo yako, ni vema ukachukia hata kiatu chako, ni vema ukachukia mpaka ngozi yako inayokufanya ushindwe kumwabudu Mungu.
Amen.
Ni vema ukaichukia nayo, ni vema ukachukia mpaka koti lako lilovaa, mpaka nguo yako.
Amen.
Yaani ni vema ukachukia chochote kwenye maisha yako na chochote unachomiliki, kwa sababu hicho hakiwezi kukufaidia kitu chochote.
Amen.
Ni vema ukamwabudu.